Bwana wetu wa milele, leo tunainua mioyo yetu pamoja kama familia ya kiroho, tukiwa na kiu ya uwepo wako, tukiwa na njaa ya sauti yako, na tukitamani zaidi ya baraka zako. Tunakutafuta wewe mwenyewe. Hatukimbilii msaada wa wanadamu, wala hatutegemei hekima yetu wenyewe. Tunakugeukia wewe, Mungu uliye juu ya kila kitu, uliyeweka misingi ya dunia, uliyejua hatima yetu kabla hatujaumbwa. Tunakuita kwa jina ambalo halishindwi, jina la Yesu Kristo. Ndani ya jina hilo kuna nguvu, kuna rehema na kuna tumaini lisiloisha. Tunapokuomba, hatufanyi hivyo kwa hofu, bali kwa imani kwamba uko nasi na una mpango kamili wa kila hatua tunayopiga. Katika Yeremia sura ya 33 mstari wa 3 umetuambia, "Nitie nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na yasiyofahamika." Hii si ahadi tu, bali ni mwaliko wa kuingia katika mafumbo yako. Ee Bwana, tunatambua kuwa hata kabla hatujatamka neno, wewe unalijua. Unasikia kilio kisicho na sauti, na unaona mzigo mioyoni mwetu ambao hata sisi hatujui kuonyesha. Leo tunapokabili changamoto, tunapojihisi tumechoka, tunaposhindwa kuelewa njia ya kwenda mbele, tunakumbuka Zaburi 50 mstari wa 15: "Unitie siku ya mateso, nitakuokoa nawe utanitukuza." Hakika, katika jina la Yesu kuna uzima, kuna amani ya ajabu hata katikati ya dhoruba. Kuna ulinzi wa mbinguni dhidi ya kila silaha ya adui, na kuna uhakika kwamba hatuko peke yetu. Tunakuomba sasa, e Yesu, ingia katika mioyo yetu. Tuliza mawazo yetu yenye wasiwasi. Weka amani mahali pa vurugu. Tupatie neema ya kuamini hata tusipoona. Kwa kila mmoja anayesikiliza sala hii, tunatangaza amani juu ya nyumba yao, uponyaji juu ya miili yao, nguvu mpya katika roho zao, na tumaini jipya kwa siku zijazo. Bwana, twakuinua, si kwa sababu tunahitaji jambo fulani, bali kwa sababu wewe ni Mungu wa milele. Unastahili sifa, heshima na utukufu wote. Ikiwa unahisi sala hii imegusa moyo wako, tuandikie kwenye maoni. Asante Yesu, umenifikia leo. E Bwana wetu, kwa unyenyekevu na shukrani, tunaweka kila wazo, kila hisia, kila hofu na kila tumaini mbele zako. Hatufichi machungu yetu, wala hatuvai tabasamu za bandia mbele zako. Tunakuletea mioyo yetu kama ilivyo, ikiwa imevunjika, chovu au imejaa imani. Wewe wapokea yote kwa upendo usio na mipaka. Roho Mtakatifu, tunakuomba ushuke sasa. Jaze kila nafasi tupu ndani yetu. Angaza giza la mashaka yetu. Sema nasi katika sauti tulivu. Tuelekeze kwenye mapenzi yako safi na makamilifu. Katika Mathayo sura ya 11 mstari wa 28, Yesu ulisema, "Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha." Leo tunakuja tukiwa hatuwezi tena, tukiwa tumebeba zaidi ya uwezo wetu, lakini tukijua kwamba wewe hujafunga milango yako kwa sisi. Tunaomba urejesho wa nafsi, uponyaji kwa mioyo iliyovunjika, nguvu kwa waliochoka, tumaini kwa waliokata tamaa. Tupe hekima, si tu kwa maamuzi ya leo, lakini kwa maisha yetu yote, ili tuishi tukikufuata kwa uaminifu, tukiwa nuru katikati ya giza na ushuhuda wa neema yako kila mahali tunapokwenda. Bwana, tunakuamini hata tusipoelewa. Tunakusifu hata tukiwa na maumivu. Tunakufuata hata njia ikionekana ndefu na yenye miiba. Uko nasi, na hilo la tosha. Tunatangaza ushindi katika jina la Yesu. Ushindi dhidi ya hofu, Ushindi dhidi ya uchovu wa kiroho, ushindi dhidi ya kila uongo wa adui. Tunasimama juu ya ahadi zako zisizobadilika wala kushindwa. Sasa tunasema kwa sauti moja: E Yesu, maisha yetu ni yako. Tunahitaji zaidi ya mkono wako, tunakutaka wewe. Mioyo yetu, wakati wetu, ndoto zetu, hatima zetu, vyote vinawekwa mikononi mwako. Beba safari yetu, tengeneza barabara iliyo mbele yetu, na utuinue juu ya mawimbi ya dunia hii, ili kila hatua tuliyo nayo iwe ya heshima na utukufu kwa jina lako takatifu. Umeomba pamoja nasi? Basi andika kwa imani katika maoni: nimekabidhi kila kitu mikononi mwa Yesu.